Bado liko wazi, biashara ya wachezaji bado inaendelea kufanyika. Hii ni biashara halali ambayo binadamu anauzwa na kununuliwa, na no doubt hamna mtu atakayeuliza kwamba kwa nini binadamu huyu anauzwa, kwa nini binadamu yule ananunuliwa. Talk of the town, baada ya Musa Balla Conte deal yake kukamilika na sasa tunafahamu ni green and yellow. Sasa ni muda wa kumzungumzia Mohamed Hussein Mwite Shabalala aka Zimbwe Junior, nahodha aliyekuwa mchezaji wa Simba, kwa sababu as we speak contract yake na wekundu wa Msimbazi Simba imeshafika ukomo. Si mchezaji tena wa Simba Sports Club, ni free agent. Kwa hiyo anaweza akajiunga na timu yoyote ile ambayo yeye ataona anaweza akafanya hivyo. Sasa tunaenda kuangalia potential move ambayo inaweza ikatokea kwa mchezaji Mohamed Hussein. Probably inaweza ikawa ni Young Africans, inaweza ikawa ni Azam au timu nyingine yoyote ile, au anaweza akarudisha majeshi na kubakia kuwa mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tunaenda kuangalia kwa undani ni upi mwelekeo sahihi wa mchezaji Mohamed Hussein Shabalala, ni kuondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kubakia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na akiondoka Young Africans, Azam, ni ipi itakuwa sehemu sahihi kwake? Bado naendelea kuwa na Fadhili Marco Nyika. Tunaenda kuangalia kwa kina juu ya kile ambacho kinaweza ikatokea kwenye usajili huu wa Mohamed Hussein Shabalala. No matter what, lakini ni lazima atasajiliwa either Simba, Yanga, Azam au timu nyingine yoyote ile. E bwana, kuna sakata linalomhusu Mohamed Hussein. Amemaliza mkataba wake. Kwanza tuanzie hapa. Inawezekana vipi mchezaji muhimu kama Mohamed Hussein anamaliza mkataba na viongozi wa Simba wanaacha, yani hii hali inaenda kutokea? Hii ina maana gani kwa Mohamed Hussein, na baadaye tuangalie ina maana gani kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Yes, Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala malisho yake ya soka currently ni timu ya taifa ya Tanzania, lakini ametoka kumaliza contract yeye pamoja na Simba Sports Club waliokuwa waajili wake. Kwa nini imekuwa hivyo? Ni baada ya uvumi wa muda mrefu, mara imekuja kuthibitishwa yeye baada ya kuprove wrong kwa fans wake na member ambao wanamfuatilia yeye, kwa sababu ukiingia kwenye official account yake ya Mohamed Hussein Shabalala alikuwa ameweka profile picture yake kama bio yake ya Simba na ni mwajiliwa na Simba Sports Club. Right now ameweza kumove it. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu contract yake imeisha. Lakini kuna vitu vingine ambavyo ukivifuatilia ndani yake utaamini kwamba yes, kwa nini imekuwa vile. Mohamed Hussein ana meneja wake ambaye anaidai Simba milioni 80 takriban. Amesema hawezi kusinya kandarasi nyingine kama Simba hawezi kulipa hizo hela. Na kwa nini imekuwa hivyo? Mara baada ya sintofahamu na management ambayo inaendelea Simba Sports Club na wachezaji ambao walikuwepo, mara baada ya thank you kutolewa hivi na hivi, timu haieleweki, leadership haionekani, management pia kwamba inafeli kufanya maamuzi. Lakini Mohamed Hussein pia inaweza ikawa ni shinikizo kubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia hata maisha yake ya soka amerotate Azam, Kagera Sugar, Azam, Simba Sports Club. Currently yupo na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Lakini mimi naona kwake yeye binafsi atavyokuwa ameamua. Mara zote wanasema usinyee kambi, nyumbani kwanza, priority kubwa hata yeye naamini itakuwa ni Simba Sports Club. Ina maana wakilipa hiyo hela, yeye anakuwa na uwezo wa kwamba yes, naweza nikasinya kandarasi mpya. Lakini pia maisha ya mchezaji ni maisha mafupi sana. Yeye pia anaweza kawa anasema no kwenye kile ambacho kinaendelea, lakini uvumi wa mambo yanayoendelea currently kwamba kuna scouting ya baadhi ya viongozi wa Young Africa, viongozi wa timu kubwa barani Afrika wameenda Misri ambako ana train na timu ya taifa, labda waongeze approach kwa mchezaji ni kwa namna gani pia anaweza kamove sehemu A kwenda sehemu B, ili mradi tu aendelee na maisha yake mengine ya soka.
Kitendo cha viongozi wa Simba kuruhusu hili jambo linatokea kwamba Mohamed Hussein Shaba inafikia hatua mkataba wake unafika mwisho, ili hali Simba walikuwa wanajua ni mchezaji muhimu kwenye kikosi chao, ni mchezaji muhimu kwenye timu ya taifa, ndio mchezaji pekee yake ambaye kila inapotajwa first 11 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Mohamed Hussein utamkuta anatajwa. Hii inatoa taswira gani kwa uongozi wa Simba ambao uliopo sasa hivi, ambao kwa kiwango kikubwa sana unapigwa kelele?
Unaweza ukazungumza vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kuangalia labda profitability yake imepungua kutoka a moment ana prove wrong kwenye performance ndani ya pichi. Lakini kitu kingine unaweza ukakizungumza ni kwa namna pia huwezi ukasema amejisahau aina ya contract na Bayana ya Mohamed Hussein, team manager, lakini pia mwajiri wa wachezaji wa Simba Sports Club. Inawezekana labda kulikuwa kuna sintofahamu, lakini mpaka mkataba unakuja kumalizika, ina maana hapo kuna vitu ambavyo pia inatakiwa viwe ni vitu vya kurejelea, kwa maana yamkini huu mchezaji sasa alizungumza nao before, baada ya ile miezi 6, baada ya mwaka, miezi 6, miezi 3, mpaka hapa ambapo imefikia, labda walizungumza naye meza moja, anahitaji kuongezewa mshahara, anahitajiwa kuongezewa signing on fee kwenye kile ambacho kitakuwa kinaendelea, lakini pia yeye mwenyewe yamkini tu imefikia mahala pia anahitaji kwamba hapa nilipo yamkini sipati nini changamoto nyingine, kila anayekuja bado nimeendelea kuwa na consistency ile ile ya kupangwa, ngoja nikatafute malisho mapya sehemu nyingine ambayo nitakutana na changamoto ngumu, nijione how competent I am.
Unadhani Mohamed Hussein anastahili kuwagomea Simba kwa maisha ambayo ameyaishi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, alimradi tu akiangalia zile personal interest zake na kuambia no, sitasaini mkataba mpaka hili na hili litimie? Na unaona kuna sababu ya Mohamed Hussein kuongeza thamani ya pesa kwamba kama ni signing on fee, kama ni mshahara, vinapaswa kuongezeka kutoka vile ambavyo walivyosaini miaka miwili iliyopita.
Yes, amekuja Valentino Oma, ameshindwa kuofa kila alichonacho. Amemkuta Mohamed Hussein yupo kwenye kikosi, talent alimkuta, lakini performance Fadlu Davids akaona yes, Mohamed Hussein you deserve. Lakini ukitoka hapo pia wakati anasajiliwa kwa mara ya kwanza, yamkini kuamini kwamba yes, ninahitaji labda mshahara wa milioni 17 na usajili wangu itakuwa ni milioni 120. Aliona ni hela nyingi, lakini current anavyowajibika kwenye majukumu, lakini na kile ambacho anakiofa na kuonekana kuwa superb sana. Yes, maturity inaendelea kuongezeka kwamba bwana, nataka kufika sehemu fulani. Mimi mwenyewe binafsi nahitaji milioni 400, nahitaji mshahara wangu kwa mwezi uwe ni milioni 25. Kwa hiyo hivyo pia ni criteria ambazo zinakuwepo kwa mchezaji, lakini pia mapendekezo ya yeye personal inaweza ikawa ni kwamba bwana, mimi nimeselect kuwa mchezaji wa timu ya Simba. Simba amenivumilia kwenye hicho kipindi chote, wakimlipa tu meneja wangu zile hela ambazo nawadai, yamkini naweza nikabadilisha mawazo ambayo nilikuwa nayo kutoka hata kwenye milioni kadhaa nikabaki pale pale, kwa sababu Simba pia wamenivumilia. Yamkini pia yeye mchezaji pia anafahamu maisha yake, amepitia mangapi hivi na hivi, achana tu na kwamba alikuwa anapangwa yani consistently, lakini pia kuna muda mwingine pia hatufahamu sisi kama wachambuzi wa soka, wadau wa soka, yeye personal ndo anafahamu maisha yake yeye na ndoa yake ya Simba na yeye Mohamed Hussein.
Anatoka ndani ya Simba, maybe anaweza kaenda Yanga, anaweza kaenda Azam Football Club. Wewe kwa namna ambavyo unazitazama hizi timu mbili, unaitazama Yanga the way ambavyo wamekuwa wakicheza na aina ya wachezaji waliopo kwenye nafasi anaocheza Mohamed Hussein, Azam the way wanavyocheza, mwalimu aliye naye na namna ambavyo mchezaji aliyepo kwenye ile nafasi anavyocheza, ni upande gani wewe binafsi ungeshauri anaweza akaenda na akaendelea kupata nafasi regardless ya pesa na vitu vingine kama hivyo? Tuangalie based on the performance, the way ambavyo amekuwa akiperform uwanjani, ni timu gani sahihi kati ya Azam na Young Africans?
Mohamed Hussein ni talanta ya kutosha Tanzania na hadhina kubwa sana. Yaani Mohamed Hussein hata akitoka leo anamweka Shadrack Mede Mede Saka Boka benchi akienda Young Africa, lakini pia akienda kwa Msindo pia Pascal Gaudence Msindo bado anamweka benchi. Niamini mimi kwa sababu Mohamed Hussein maturity yake imekuwa kubwa, uwezo wake umekuwa mkubwa zaidi, lakini pia ukiangalia hata uwezo wake wa kuperform ndani ya timu umekuwa ni mkubwa, lakini kwa uvumi unaoendelea kwamba yamkini Azamu hajatia kumhitaji sana, kumuhusudu kuwa naye kwenye kikosi, lakini anayehusisha kwa kwamba anazungumziwa sana ni Young Africa. Je, akienda Young Africa anahisi atapata namba? To me anaingia kwenye first 11 direct. Yani Shadrack Mede Mede Isaka Boka pale alipo bado ana kitu cha kujifunza sana kwa Mohamed Hussein. How unakaba, how unaipush team, how unapiga cross. Vitu viwili anavyokuofa Boka ni kukaba na kukimbia na mpira. Lakini kitu ambacho anakimisi ni hiki ambacho Mohamed Hussein anacho, kwa maana ya kumwaga majalo kama ilivyokuwa kwa Lomalisa Mutambala Joyce. Lakini the rest Mohamed Hussein anakukabia, anaisukuma timu, timu icheze kwenye position ipi, timu icheze kwa namna gani. Vitu vyote hivi bado ana deserve kuwa navyo Mohamed Hussein. Though ikiwezekana anaenda.
Inawezekana ikawa hata leo, ikawa kesho, siku yoyote anaweza kaondoka ndani ya Simba. It's either hata kwa kustaafu. Ameondoka Mohamed Hussein ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni hasara gani ambayo Simba Sports Club atakuwa ameipata?
Hasara kubwa sana bro, hasara kubwa sana.
Kozi ni kupata actually placement ya Mohamed Hussein, mtu ambaye tayari anafahamu mianya ya Simba, how strength we are, how weakness we are. Anajua ni kwa namna gani, how much talkative anaweza kazungumza kwa efficiency, quality, polite language, good manner na wachezaji ambao wanacheza nao. Yani anajua kabisa sasa hivi temper ya Shomari Kapombe ipo wapi, nahitaji kuzungumza kwa namna gani. Ile ni leadership ndani ya pitch. Lakini pia kimekosekana kitu fulani kwa Ateba, kwa Mukwala, hakuna magoli, uzalishaji umepungua kwenye sehemu ya production. Nahitaji kufanya nini ili makusudi timu iwe more productive? Anaweza kuzungumza nao wale watu. Sasa kumpata left back mwenye uwezo kama Mohamed Hussein, it take time. Tulikuwa nao kina David Charles Manyama, walishakuja hapa kina David Luende, wamepita kwenye vilabu vyao walionekana kuwa bora, lakini Simba baada ya kuonekana kutia jicho, amekuja Valentine Ouma kwamba labda atampushi Mohamed Hussein pale alipo, bado kijana akaonekana kuwa na consistency nzuri. Lakini ninachokiamini ni kwamba bado yeye kama mwanadamu ana madhaifu, lakini currently Tanzania kumpata mchezaji hata nje ya mipaka ya Tanzania atakayekuja kwenda kwenye kiwango kile kile cha Mohamed Hussein, quality ndani ya pitch, lakini pia quality how mentality you are, kuwa na game approach nzuri na wenzio. It take time, bro.
Simba toeni pesa. Hichi ndio kitu peke yake ambacho binafsi naweza nikawashauri. Unless otherwise, Haji Manara alisema wakati anaondoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba itawagharimu Simba miaka 10. Inawezekana isifike miaka 10, lakini tuna miaka 4 sasa hivi. Na aina ya usajili ambao Young Africans wanaendelea kuufanya, lazima tuwe wa kweli, kuna namna ambavyo inaogopesha. Whether you like it or you don't like it, but ndio iko hivyo. Till next time tutaendelea kuzungumza masuala ya kimichezo.